Ndiyo, nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, pamoja na comment nyingi kwamba wiki hii hapa tumekaa kimya kwa muda mrefu bila kutoa hamasa ama kuzungumzia kitu chochote kuhusu mazoezi. Ni kweli kabisa, wiki hii tumekaa kimya kwa muda mrefu, ila ni kutokana na changamoto moja mbili tatu zilizotupitia, ndio maana tukawa tupo kimya, ila sasa tumerudi kwa mara nyingine tena. Na leo jambo kubwa tulilokuwa nalo ni kuendelea kuwasisitiza watu umuhimu wa kufanya mazoezi, na wafanya mazoezi wengi huwa wanajua kwamba mazoezi ndio kitu kigumu tu kufanya kwa mtu ambaye anahitaji kupunguza uzito ama kuondoa kitambi ama kutengeneza shape, kitu ambacho sio kweli. Yaani kitu kigumu kati ya hivyo vyote ni kupangilia vyakula, ni kuwa na nidhamu ya chakula, kwa sababu vyakula ndo vinavyoleta matokeo kwa 60%. Kwa hiyo wewe ambaye unalalamika kwamba unafanya sana mazoezi alafu hupati matokeo, wewe ambaye unalalamika wewe ni mfanyaji mzuri wa mazoezi lakini matokeo ni machache, shida siyo mazoezi, shida ni mipangilio ya vyakula. Ndio maana tunakushaurini kuweka ratiba nzuri ya chakula, kwa sababu matokeo unayopata 60% yanatokana na mipangilio ya vyakula. Hivyo basi, na kuahidini kuanzia leo nimerudi rasmi kuanza kuendeleza kipindi chetu cha elimu kwa mfanya mazoezi. Machache ambayo naweza kuachia kwa siku ya leo, kwa yule yeyote ambaye anajua anahitaji kuanza mazoezi, hakikisha kwanza afanye jambo muhimu la kupangilia mipangilio ya vyakula. Sina mengi. Wenu Trainer Maneno, napatikana katika mitandao yote ya kijamii. Ndugu zangu, kunifuatilia peke yake haitoshi, lakini lazima unifollow ili kuhakikisha kila ninachokiposti kinakuja pale ulipo wewe. YouTube tunapatikana kwa jina la Trainer Maneno. Ukienda Instagram Trainer Maneno, TikTok Trainer Maneno. Kwa hiyo kwenye mitandao yetu yote ya kijamii jina ni Trainer Maneno. Na kutakieni siku njema, lakini wakati mnafikiria kuanza mazoezi, fikirieni na njia nzuri ya kuanza kutumia vyakula. Asanteni.